Hii nimkaribishe dada Catherine kama anatusikiliza, itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante. Naona kesi imehairishwa mpaka tarehe 2 Septemba. Labda nianzie hapo. Naona kama ni delaying tactics tu wanataka kutumia, lakini kitu ambacho naamini ni kwamba hii kesi lazima iamliwe ndani ya miezi 3. Sasa sijui wanasheria watatusaidia kwamba hiyo miezi 3, je, kuna possibility ya kuongeza muda au ni lazima iishie ndani ya miezi 3? Kwa hiyo kama kuna mwanasheria atatusaidia. Nimesikiliza hoja za watu mbalimbali, lakini kuna vitu vinavunja moyo sana. Yaani unajua sometimes yani wanasema viatu ambavyo kiatu kisichokubana hujui nini maumivu yake, kitu kama hicho. Inawezekana hawa watu hawajui sisi tulioyapitia, especially sisi ambao tulikuwa viongozi kwenye baraza la wanawake, sisi ambao ni wanawake ambao tumegombea majimbo, tunajua mateso tuliyoyapitia kwenye wakati wa uchaguzi, wakati wote wa kampeni mpaka tulipomaliza uchaguzi, tocha tuliopitia, pesa tulizopoteza, muda tuliopoteza. Halafu wanatokea watu wachache ambao wote mlikuwa kwenye cause moja mnayoipigania, wanasaliti chama, taratibu zinafuatwa, wanapewa fursa ya kusikilizwa, hawaji, wanapewa fursa ya kuomba msamaha, hawaombi msamaha. Afu leo kuna mtu anatokea anasema tufanye reconciliation. Reconciliation ya nini? Hmm? Yaani ina maana sisi ni kama ndio tumewakosea wao, tunawabembeleza like seriously, eh? Yaani mi nadhani ifike mahali Watanzania tu, yani sijui, I don't know watu wanafikiria nini. Nashindwa kuelewa ni jinsi gani ambavyo sisi tunafikiria vitu, yaani tunashindwa kuwa objective. Sijui itengenezwe timu ya reconciliation ili kwenda kuwabembeleza au kufanya kitu gani. These people walikuwa wanajua nini kinafanyika, nini wanachoenda kufanya, lakini waliamua kukaza shingo zao wakaendelea. Na kuna mstari mmoja wa Biblia unasema Mungu akitaka uanguke anaendelea kukupa kiburi, eh? Mungu akitaka kukuaibisha anaendelea kukupa kiburi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Mungu ameamua kuwaaibisha at the end, na anaendelea kuwapa kiburi Halima pamoja na wenzake, kwa sababu wamepata so many chances za wao kuretreat na kusurrender na kurudi nyuma na kufikiria na kuona jamani, hapa kweli tulikosea na turudi kwenye chama tuombe msamaha, lakini wameamua kukaza shingo zao na wataaibika big time, wataaibika big time. So hicho wanachokifanya mpaka kwenda mahakamani ni kiburi ambacho Mungu anaendelea kuwapa ili mwishoni waje waaibike, yani wapate anguko ambalo itakuwa ndio mwisho wa political career katika maisha yao. Of course wengi wanasema wataenda kwenye vyama vingine, which is okay. Is okay kwa sababu hiyo ni haki ya kila Mtanzania kuchagua chama chochote, lakini vehicle ambayo ilikuwa imewabeba ni Chadema, lazima wakubali. Yani hicho kitu huwezi kukidinai, eh? Yani mimi leo Catherine niko hapa kwa sababu ya chama changu, eh? Siko hapa kwa sababu ya mimi. Nani alikuwa ananijua mimi kabla ya nani? Kabla ya kuwa Chadema? Mimi nilikuwa zangu huko benki nafanya kazi. Nani alikuwa ananijua? Lakini the moment nilivyoji-identify na chama changu, watu wamenifahamu. Na leo na command respect kwenye jamii kwa sababu ya chama changu. The moment una drop kwenye hiyo vehicle, my friend, eh? Hakuna mtu atakukumbuka hata. Kwa mimi naamini pamoja na kwamba watapambana kuendelea kuwa wabunge mpaka 2025, it's okay. That's what they've choose. Yani hayo ndio maisha wao wameyachagua kuwa against public. Lakini hakuna mahakama mbaya kama mahakama ya jamii. Yaani bora uhukumiwe na mahakama hii ya kawaida ya kisheria, lakini sio mahakama ya jamii. Kuna siku kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia jana Halima na wenzake, of course na wengine sio 19 wale walienda, kuna klabu moja iko hapa Mbezi, sijui inaitwa nini, vijana mnaijua, Mbezi Beach tu, imefunguliwa mwaka huu, inaitwa nini?
Ukiwa unaenda Mbezi Beach, sijui kama nasikika,
Unasikika dada, endelea, unasikika.
inaitwa nini klabu imefunguliwa, sijui ni lounge, iko mkono wa kushoto kama unaenda Mbezi Beach. Akaniambia huwezi kuamini, Halima alifika pale, watu wanamzomea, wanamnyoshea vidole, hakuweza kukaa, aliondoka. Kuna mbunge mwingine na yeye kuna siku alienda hospitali kumwona mgonjwa Esther Matiko, yaani watu walikuwa wanamsondia vidole. Kuna wengine tena walienda Bahari Beach, walienda sijui kula bata, kila watu wanawanyoshea vidole. Huwezi kuwa na amani. Yaani mimi honest, labda nijisemee mimi mwenyewe, mimi kama kuna kitu ambacho kitaninyima usingizi siwezi kukifanya. Yaani kama kuna kitu ambacho kitaninyima usingizi, yani nishindwe kulala, siwezi kukifanya. Mimi kama kuna vitu navipenda ni usingizi.
Kuna wataalamu hapa wanakuambia Club 25 ile.
Yes, Club 25. Mimi napenda sana kulala usingizi kwa amani na upenda usingizi wangu, na kama kuna kitu chochote kitaninyima usingizi, I won't do it. And watu wanasema kwamba chama kiliwapa baraka na nini. Mimi jamani, nilikuwepo, mimi nilikuwa kiongozi by then, nilikuwa mweka hazina. Sijawahi kusema, of course nishawahi kufanyiwa interview moja kwenye TV niwahi kuelezea, lakini guys, what I can tell you ni kwamba hawa watu hawakupata baraka zozote za chama, kwa maana ya vikao vya chama na viongozi wa chama. Na kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye kesi, watatoa ushahidi kwamba kiongozi XYZ ndo aliotusainia fomu zetu, kiongozi XYZ ndo alipeleka fomu zetu tume. Yes, kwa hii kesi pia kwetu sisi ni advantage kama chama, kwa sababu tutaenda kujua ukweli wa mambo kwamba waliohusika ni moja mbili tatu. Lakini let me tell you guys, Bawacha, Grace Tendega na wenzake ndio waliopeleka majina tume, na wao wenyewe mle tu kwenye ile grupu wenyewe walikuwa wanasalitiana. Leo inaenda orodha hii, wakienda kuconfirm inakuja yani orodha zaidi ya 10 zilienda tume, na mwisho wa siku ndio wale ambao waliweza kuapishwa. Lakini bottom line as I know, kwa maana ya zile procedure za chama hazikufuatwa kabisa. And mimi I told them clear, this is not possible, hiki kitu hakiwezekani na mimi siwezi kushiriki huo usaliti. Niliwaambia kama mimi siwezi kwenda kuwa speaker wa Ndugai, I cannot do that, siwezi tena. Nikatumia hili neno jinsi mimi navyowachambaga wabunge wa CCM bungeni, leo mimi nikawa spika wa Ndugai? No. So kuna watu wanasema Catherine sio alishiriki. Yani mimi nakwambiaje, wazazi wangu mimi, hata nilipoenda kwenye kamati kuu, wazazi wangu mimi, babangu alishafariki, mamangu ndo yupo. Nimewahi kuapia mara mbili to my father's grave, na siku ya pili niliyoapa yani kwamba I swear to my father's grave ni hiyo siku ya kamati kuu, kwa sababu walikuwa hawaamini kama mimi sikuwa sehemu ya huo usaliti. Watu walikuwa wanasema oh, jina lake lilitolewa. Mimi ukienda kusoma maana ya Catherine na karakta zangu ni loyal skeptic. Loyal skeptic ni mtu ambaye yuko very loyal, tena muoga kufanya kitu ambacho anajua kita backfire. So niko hivyo, na popote nitakaposimamishwa nitasimama na ukweli na nitasema ukweli. So they choose that route, na rumors zilikuwepo, na hata few days kabla hawajaapa, sio siku mbili kabla, siku moja kabla, taarifa zilikuwepo na viongozi walipewa taarifa, they knew but they could do nothing. Wangefanya nini wakati wa Magufuli? Wangeendaje kuwazuia? Hivyo watu wazima 19 waliendaje kuwazuia wasiende kuapa? Kwamba unachukua mtoto wa bunduki? Waache, that's their life, that's their look, wamechoose. Kwa kuja kuwalaumu sijui Chadema haikufanya initiative za kuzuia. Jamani, ilikuwa haiwezekani kuzuia. Hebu imagine. Wewe tu bahati nzuri ulikuwa
Dada Ruge, nataka nikuambie kitu kimoja. You can be inside the deal but you are not part of the deal. Unaweza kujua habari lakini sio party. Sasa hawa ni wanafanya spinning kukuchafua, so let them do, lakini ukweli unajulikana. We know the truth. Hata wakijaribu kufanya kitu chochote, it's nothing. Thank you.
Okay, Twaha, wewe ulikuwa na Nusrat alikuwa ndani. Kama waliweza kumtoa jela mtu usiku akaenda kuapa kesho yake, sisi Chadema tungezuia nini? Yani if those people have the audacity, wana huo uthubutu wa kwenda kumtoa mtu ndani, eh? Mtu ndani ambaye yuko jela, na jela tunajua mwisho wanalala sijui saa 9, Mwaipaya, you know it better. Wanalala sijui saa 9, lakini walimtoa usiku sijui saa 2, sijui saa 1 usiku, I don't know, wakaenda kumtoa na akaenda kuapa, eh? Hebu fikiria sasa sisi tungefanya nini, eh? Kwa tuliwaacha waape, baadaye procedure zikafuatwa, tukajua wamefanya mistake, wataomba msamaha, hawajaomba msamaha. Na siku moja nilisema hivi, kuna siku mtu aliandika kwenye grupu lao COVID kwamba huyo Catherine anasema nini, na yeye alikuwa sehemu. Nilisema atoke, atoke and I'm ready. Huyo mtu yoyote kati ya wale 19 ambao ana ushahidi kwamba mimi Catherine Nyakao Ruge nilikuwa sehemu ya hiyo deal. Na bahati nzuri sasa, bahati nzuri mimi ninazo mpaka message, ninazo mpaka message. Kwa mimi nawasubiri watoke, na mimi sasa ndo nitatoa mabomu yangu. Mimi nawasubiri, eh? Mimi ninazo message mpaka walizokuwa wanapanga mambo yao. Devota alipigiwa simu, ana records. Kwa hiyo hao watu na tulichowajibu kiko clear kabisa, hata messages ziko clear zinajieleza. So na mpaka naulizwa, oh, tukipeleka majina utaenda kuwapa? Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Are you sure? Nikamwambia 100%. Kwa hiyo yeyote mwenye ushahidi, mwenye kusema Catherine alikuwa sehemu, sio alienda, yani mimi nina confidence zaidi, sio asilimia ngapi, na niko tayari mahali popote kusimama na kusimamia ukweli, na nitasema ukweli daima mpaka naenda kaburini. So mimi naomba tu kesi iendelee, ngoja ivuje, ngoja inyeshe, tuone panapovuja. Na kuna mambo mengi sana, yani kuna mambo mengi sana. Bahati nzuri mimi na privilege ya kupata information kutoka kwa watu wa system, kutoka kwa watu wa CCM. Na hiki kitu kilichofanywa jamani, msifikiri hata CCM wanakipenda. Mimi nazungumza nao, hawakipendi na wanakichukia big time. Sema tu ni vile hawawezi kuenda kwenye vyombo vya habari au wakaongea kama mimi hapa, lakini ni kitu ambacho hawakipendi kweli kweli, kwa sababu wanaona ni kimevunja katiba na utaratibu uliofanyika haukufuata yani hakufuata kitu kilichofanyika hakufuata utaratibu. Pia hawa watu wa system walikuwa wanalazimishwa by then na mwenda zake, they are not happy kufanya hivyo vitu, na kwa sababu wanatetea nani? Wanatetea ugali wao, na wengine walikuwa wanaogopa kuuawa. Sio watu wanaweza kujitoa mhanga kama sisi ambao tumeamua kwamba anytime leo sio leo. Jana mimi nimepigiwa simu ya tahadhari, natahadharishwa, natahadharishwa, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Natahadharishwa kwamba ni kimbelembele kwenye hilo swala la kina Halima, unajua hawa watu sijui kuna watu wana protect kwenye system sijui nini nini, usiwe kimbelembele. Leo pia tena nimetumiwa tena message, naambiwa na mtu mwingine tena yuko huko kwenye mfumo, naambiwa, nikamwambia no, mimi nadhani, akaniambia watu wanakuchukia sana, eh? Hawa watu wanakuchukia sana, make sure unajiprotect na sio lazima uwe frontline. Nikamwambia mimi wananichukia, nimefanya nini? Mimi ndio niliwatuma waende wakajiapisha huko bungeni, wanafanya makosa, mimi sio ambaye niliwatuma, wao wenyewe walienda kujiapisha wenyewe, wananichukia kitu gani? I'm only doing my duties kama mtendaji mkuu wa baraza. Kwa kama inatakiwa kuorganize michango ya mawakili kwa kesi ya wakina Halima, nisiorganize kwa sababu nawaogopa? Kama natakiwa kumobilize wanawake wapinge kitu kilichofanyika, watoe matamko, au natakiwa nifanye press nizungumze, nisifanye kwa sababu ya kuwaogopa. Hata wao wangekuwa kwenye nafasi yangu wangefanya anayofanya. So I'm only doing my duties, na sifanyi kwa sababu mimi nawachukia au sifanyi kwa sababu siwapendi au kwa sababu nawaonea wivu. No, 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 no.
Pamoja na kwamba mimi pia niligombea jimbo na niligombea pia viti maalum na ningetamani pia kwenda bungeni, lakini pia sio lazima mimi niende bungeni kwa sababu kuna wanawake wengi kwenye Chadema wenye sifa, it's not necessarily mimi niende. Siwaonei wivu na wala siwachukii. Na wengi sasa, Wengi mle walikuwa ni watu wangu wa karibu, walikuwa wengine viongozi wangu, wengine walikuwa dada zangu ambao tumetoka mkoa mmoja, tulikuwa tunaheshimiana, we were just like colleagues. Ambao tulikuwa tunakula wote, tunafanya birthday parties wote na vitu kama hivyo. Lakini betrayal imewafanya mimi wasiwe tena marafiki zangu. Imani na kitu kilicho kilikuwa kinatuunganisha hakipo tena. Yaani mimi leo kuna mtu ananiambia, oh, hayo ni mambo urafiki sijui kutoka mkoa mmoja ni mambo ya kijamii. Kwa nini unaweka grudges? Unatakiwa uendelee kushirikiana nao. Nikamwambia listen, mimi na wao kuna values tulikuwa tuna share, kuna cause moja, common cause tulikuwa tunaipigania. Hebu niambie, mimi leo hawa watu nashirikiana nao kwa lipi ambalo mimi na wao tunafanana? Hata mkiwa marafiki kuna vitu vinaweka pamoja. Sasa mimi ni kitu gani ambacho kinanifanya niende kuwa, yani wawe marafiki zangu, wawe colleagues au niwasiliane nao? Ni nini ambacho kinatuweka pamoja? Hamna. Kwa they cannot be my friends. Mimi nimekutana nao Chadema, tumeunganishwa na chama, tumeunganishwa na values za Chadema, tumeunganishwa na cause kama chama ambao tunapigania. Walikuwa wabunge wenzangu. Sasa hivi mimi nakuwa nao marafiki vipi? Kwa hiyo niseme tu I don't hate them, nao wanajua mimi siwachukii, siwaonei wivu kwa sababu there is nothing mimi kuwaonea wivu. I live my life, they have their life and I'm very comfortable. Kwa hiyo siwezi kuwaonea wivu, ni wanawake wao ni wanawake kama mimi, sio kwamba wao ni mimi ni mwanamume wao ni wanawake. Yani what? So hiyo thinking kwamba sijui nawaonea wivu au nawachukia, sidhani kama kuna mtu Chadema anawachukia. And mara zote nikiulizwa umewamisi? Yes, nimewamisi. Natamani tungekuwa Chadema wote tunapambana. Kingine wananiuliza unahisi kuna pengo? Of course kuna pengo. Pengo lipo kwa sababu huwezi kupoteza wanawake 19 ambao walikuwa viongozi kwenye chama chetu, useme kwamba eti pengo halipo. Kumtengeneza Halima alitengenezwa na Chadema, kumtengeneza Halima mwingine ambaye ametengenezwa na Chadema kwenye hiki chama for 16 years sio kazi ndogo. Kumtengeneza Matiko ambaye amekuwa kwenye hiki chama zaidi ya miaka 10 sio kazi ndogo. Kuwatengeneza na viongozi wengine wakina Nusrat, wakina nani ambao walikuwa kwenye hiki chama, ambapo chama kimeinvest, kimewapa mafunzo pamoja na mambo mengine, sio jambo dogo. Kwa hiyo I always, yani siwa personalize. Honestly, sijawahi kumpersonalize mtu, huwa nakuwa very reasonable na very objective katika kuzungumzia swala lao, na kwa sababu liko mahakamani, naamini mahakama itaenda kufanya maamuzi ya haki, whether kwa upande wao au kwa upande wa Chadema, whatever it is, sisi tutapokea as long as sisi kama chama tushamalizana nao, wala hatuna ugomvi nao. We are done and dusted. Thank you.
Asante sana dada Catherine, asante sana. Wamezungumza mambo mengi ya msingi sana, na mimi kati ya hii kesi mambo mengi sana yananigusa, na sisi kama ambavyo umesema tulikutana Chadema kwa sababu ya kupigania haki za watu, na baada ya hapo tutaachana Chadema kama mtu mwingine ataacha kupigania ile kozi ambayo imetukutanisha. Sisi tumekutana kwa ajili ya kupigania haki kama watu ambavyo wanaweza kukutana mashuleni wakiwa wanafunzi au kukutana kanisani wakiwa waumini. Sisi tumekutana kwa ajili ya kupigania haki ya Watanzania. Mtu yeyote anayekengeuka na kwenda kinyume na itikadi, falsafa ambayo itikadi ni imani yetu sisi, basi tutamwacha aendelee na mlengo mwingine alionao. Kwa hiyo mimi nimekuwa na Nusrat Hanje siku zote, nimesema nimekuwa naye gerezani na nilikuwa ndani ya chama na tumefanya naye mambo makubwa ndani ya chama, na alikuwa ni rafiki yangu na mtu wangu wa karibu katika kile ambacho tulikuwa tunakipigania. Lakini sasa hivi amekengeuka, ana njia yake na mimi nafanya maisha yangu. Tangu alipoondoka, toka tumetoka gerezani mpaka hivi leo tumepigiana simu mara mbili tu. Nilimpigia simu ya kwanza kumshauri ya kwamba mimi na yeye tulikuwa gerezani, ameitwa na kamati kuu ya chama aende akawasikilize, kwa kuwa yeye labda alikwenda kuwapa bungeni, alikuwa hajui chochote. Simu ya pili siku ya tukio nilimpigia simu kumkumbusha na kumsisitiza nikimuomba afike mbele ya kamati kuu ya chama aende akazungumze na chama, kwani sisi na yeye tumekuwa gerezani, huenda maamuzi aliyochukua alivyoambiwa na wenzake huenda alikuwa hayajui, lakini alinijibu kwamba mimi sijui mambo mengi ndani ya chama, nitulie tu, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Kwa hiyo tangu siku hiyo sijawahi kuwasiliana naye tena. Urafiki wetu, ukaribu wetu ulikuwa ni kwa sababu ya kupigania haki. Mtu anapoenda kinyume na kile ambacho tunakipigania, tunamruhusu atembee njia yake. Hii itakuwa fundisho kwa watu wengine ambao wanasaliti kile ambacho tunakipigania, kwani mtu akisaliti kile ambacho tunakipigania na baadaye tukaendelea kuwa wamoja, sidhani kama tuna nia njema kuikomboa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kushukuru sana Dada Catherine. Mheshimiwa Pambalu, sasa kama upo
Nipo Mheshimiwa Mwaipaya,
karibu.
niwapongeze kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya ya kuhabarisha umma juu ya kinachoendelea. Nilitaka kusema mambo machache sana katika jambo hili. Ni muhimu sana kumonitor evolution za spinning. Spinning zinakwenda zina mature, zinakuwa updated, zingine outdated, zingine zinaanza upya. Spinning ya day za kwanza, yani siku ya kwanza ambayo baada ya kamati kuu kuwa tumechukua hatua, spinning ya kwanza ilikuwa viongozi wakuu wanajua hili jambo, miongoni mwao kuna wanaojua, miongoni mwao kuna waliosaini, wamewaficha wenzao, mtaona hawatoondoka. Wengine wakasema Mbowe anajua, alikuwa anataka gain fedha kupitia jambo hili, kwa hiyo asingeweza kuacha hela zote zile. Hiyo ilikuwa ni spinning ya nyakati za kwanza kwanza kabisa, ndio ilikuwa spinning hiyo, na projection ya ile spinning ilikuwa kwa sababu dola iliinvest fedha nyingi sana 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 kuhakikisha kwamba baraza kuu la chama linaenda kupingana na msimamo wa kamati kuu. Kwa hiyo na game plan yao ikawa baraza kuu lita nullify maamuzi ya kamati kuu, alafu watashikwa uchawi watu kadhaa, viongozi wakubwa ndani ya chama, ili kusudi kwamba Chadema ipoteze imani na baadhi ya watu. Hiyo ndio ilikuwa game plan ya spinning na watu wa TC from day one. Wakaendelea kumonitor situation juu ya maamuzi ya Chadema, lakini ukweli Chadema haijawahi kukwama kwenye maamuzi hasa yanayohusu kulinda katiba ya nchi na katiba ya chama chetu. Wajumbe wa Chadema ni tofauti kabisa yani na wajumbe wa CCM ni tofauti, yani tofauti kabisa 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 kabisa, yani wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo baada ya maamuzi ya kamati kuu ya chama wakaachana na propaganda ya kwanza, sababu ilikuwa imekufa automatically, kwa sababu waliamini kwamba wakaachana na ile propaganda, wakaingia engo ya pili ya propaganda. Chadema inaonea wakina mama, Chadema inaonea wakina mama hawa, wengine walivunjwa mikono wakati ule wa Magufuli kule na nini. Wakaenda na hiyo engo. Tulivyoingia katika engo ya maridhiano, na yenyewe propaganda ina maridhiano kwa maana ya Chadema na CCM na serikali kwenye mazungumzo ya kuelekea kwenye maridhiano, wanaingia na engo ingine tena kwamba mnawezaje mkaliziana na watu ambao waliwatesa kwa miaka yote alafu mkashindwa kuridhiana na watu ambao walikuwa ndugu zenu. Ndicho hiki ambacho leo nimekiona katika hatua ya kwanza na ya majadiliano. Wenzangu Dani Naftali na Aisha na Musa wamejibu vizuri sana, wamejibu vizuri sana. Laiti CCM wangelikuwa na chama sahihi na chama ambacho kinasimamia misingi ile ambayo aliiacha Mwalimu Nyerere wakati anaasisi kile chama na wenzake, leo kamati kuu na neki sijui ya halmashauri kuu ya CCM, Ndugai angefukuzwa uwanachama. Yani wangekuwa if they were wangelikuwa wako serious, Ndugai angeitwa kwenye vikao vya chama, kaulizwa, hawa watu process za chama kile, angeulizwa hilo swali Ndugai na CCM ambayo ingekuwa makini, angeulizwa swali lingine. Ehe, Ndugai, ili kulikuwa na ulazima gani ukalazimika kuwaapisha kwenye parking ya gari badala ya kusubiri session za bunge ziendelee? Kungekuwa na CCM makini, lakini tusisahau hii game sio ya Ndugai. Game ingekuwa ni ya Ndugai peke yake, mabadiliko ya Samia na mabadiliko ya Tulia yangeenda kusimamia katiba ya nchi. Ndio maana unaona leo watu wanafukuzwa, kesho session ya bunge inaendelea, anasema nasikia wanataka kwenda mahakamani. Ndipo ujue kwamba hii ni game ya state, hii ni game ya dola, hii ni game ya dola. Kwa hiyo Chadema kama taasisi ambayo ni makini, singeweza kucompromise na watu waliovunja katiba ya nchi. Magufuli alichukiwa kwa kuzuia mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa kinyume na katiba ya nchi. Kuzuia kilikuwa kinyume cha katiba ya nchi. Kwa hiyo unasema mcompromise naye, issue isingekuwa kucompromise, issue ingekuwa yeye mwenyewe kujirudi na kuondoa zuio lake haramu. That is it. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Unapovunja katiba haugombani na mtu mmoja, unagombana na nchi. Na Watanzania tungekuwa na uwezo wa kuhoji zaidi. Mimi niliona wakati ule bunge la Ulaya linaendelea, wanauliza, how can we give the European money the country which does not respect the human right and democracy? Wanahoji Wajerumani, tunawezaje kutoa kodi zetu za Wajerumani? Tunawezaje kutoa kodi zetu za European Union kusaidia nchi isiyoheshimu demokrasia? Na Watanzania wangehoji, tunawezaje kuendelea kuiheshimu serikali iliyoko madarakani ambayo fedha zetu, ambayo kama wasingelipwa hawa watu kusingeongezwa tozo, yani pasingekuwa na sababu ya kuongeza tozo. If kama serikali inatafuta let's say 1 billion na inalazimika kuweka tozo ili ipate 1 billion, wakati kuwaondoa bungeni watu wasiokuwa halali, watu wasingeongezewa tozo, ile hela ambayo wanalipwa kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, ingefidia sehemu ambayo ingekuwa. Hapo ndipo Watanzania walipaswa kuhoji. Na wala it's not an issue of Chadema, no, ni issue ya nchi, ni issue ya nchi, kwa sababu kila Mtanzania analipa kodi yake na kila Mtanzania anayelipa kodi yake ndio hii ambayo inatumika kinyume na matarajio kabisa ya nchi. As a result, mwisho wa siku Watanzania wanaongezewa kulipia gharama ambazo pengine zisingelikuwepo kama sheria ingeweza kufuatwa. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kumonitor maturity kadri propaganda zinavyokwenda na kuzijibu timely, kuzijibu timely and accordingly, zijibiwe, Zijibiwe kwa sababu kuna watu wako na system iko kazini, either kwa watu kujua ama kutokujua, wako employed ama kutokuwa employed, lakini ukweli ni kwamba wanafanya kazi ya kusaidia system ambayo kwa kweli iko very disparate, kwa sababu jambo hili linaua image ya nchi, jambo hili linaua image ya serikali. Mimi ukiniuliza wakina Halima tuwasamee, sisi ndio tuwatafute tuwaambie au tuwasamee. Haipo namna hiyo duniani, haipo namna hiyo. Na hata kama huko mbele wakija kuomba radhi wakarudi ndani ya chama, hii tutakuwa tushajua rangi zao, yani tushajua rangi zao, na mimi sioni sababu waendelee na maisha yao na sisi tuendelee na maisha yetu. Nilipokuwa Shinyanga, mtu mmoja akaniuliza hivi, sasa nyinyi mbona nyinyi, alikuwa ananiuliza issue ya kuhusiana na Katambi. Issue ya kuhusiana na Katambi. Anasema bwana, nyinyi bwana tunawaamini sometime, alafu mnatuletea watu baadaye wanakengeuka. Nikamwambia hata Yuda alimsaliti Yesu, afu injili iliendelea baada ya Yuda kuwa amemsaliti Yesu, injili iliendelea. Kwa hiyo jambo la msingi sio kukaa chini na kuangalia namna gani tumesalitiwa, ni namna gani ya kukaa chini kuona namna gani Tuna capacitate wanawake tulionao ndani ya chama, tuna very strong institution BAWACHA, very very strong institution, na inaendelea kujijenga na inaendelea kujiimarisha siku hadi siku. Tunaamini we have lot of women ambao wanaweza wakasimama na wakapigania nchi yetu. Pia BAVICHA tuna very strong institution, ndio maana huwezi ukaliona pengo la Nusrat kwa sababu we are the institution na tunajua nini ambacho tunataka kufanya kama baraza. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wanachadema, msirudi nyuma. Kikubwa ni kujua kwamba katika hili kuna watu wako kazini, lakini mwisho wa siku tutashinda. Ukweli ndio utaoshinda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Asante sana mwenyekiti, na umezungumza mambo mengi makubwa na ni mazuri kweli kweli. Aisha upo?
Nipo Mwaipaya.
Basi nikuachie usukani na tunaelekea mwishoni kabisa. Nikupe usukani watu ambao wapo kwenye queue anahitaji kuzungumza, blink mic, tukimalizana nao itupendeza baadaye. Naona dada Catherine anataka kurudi na tutamruhusu, utaanza naye. Kwa hiyo Aisha, karibu, utaanza na dada Catherine.
Asante. Da Catherine, karibu.
Asante. Kuna jambo ameongea Pambalu, John Pambalu. Nilikuwa nataka na mimi ni cement hapo kuhusu swala la mfumo dume kwamba hawa wanawake wanaonewa kwa sababu ni wanawake. Niseme mambo mawili. Kwanza, viti maalum ni kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wanaume hawataki wanawake waende bungeni kwa sababu hata wasipoenda, yani wao wanaume sio beneficiaries. Kwa hiyo point ni null and void, yani inakufa tu, natural death hiyo point kwamba wanaume, wajumbe wa kamati kuu wanaume walikuwa hawataki wanawake waende bungeni. Kwa hiyo sio kweli, hilo la kwanza. Lakini la pili, swala la kwamba ni ishu ya gender, ni jambo la wanamke, ni jambo la kijinsia. Kusaliti haiwezi kuwa jambo la kijinsia, yaani haiwezekani. Hapa ni matter of principle, awe mwanamke awe mwanamme, umefanya kosa, hujafuata utaratibu, umevunja katiba, utahukumiwa kutokana na taratibu zetu tulizojiwekea bila kujali jinsia yako. Kwa kwenye swala la utovu wa nidhamu hakuna ishu ya mwanamke wala ishu ya wanaume wala ishu ya gender. Mimi mwenyewe ni gender activist, tena mstari wa mbele kweli kweli, eh? Na hata bungeni nilijitanabaisha hivyo, lakini umefanya kosa, is a matter of principle. To me is a matter of principle. Hata wangekuwa ni wanawake 100 wamefanya makosa, na kama wamevunja katiba, wamevunja utaratibu, wanatakiwa wafukuzwe kwenye chama, wanafukuzwa tu, there's no problem. Kwa hiyo ni lazima tujikite kwamba sio ishu ya wanamke wala hiyo, hata wangekuwa wanaume. Na tumeona kwenye chama chetu kuna wanaume waliowahi kufukuzwa wanachama, kuna madiwani 2012 watano wanaume wa Arusha walifukuzwa, tena tukiwa na halmashauri walifukuzwa udiwani. Wabunge waliokuwa wabunge wakina Selasini, wakina Komu, wakina nani na wengine walifukuzwa, hatukujali tena. Wao wengine wakina Halima, wakina Bulaya na clip zipo, wakina Lijualikali walifukuzwa wanachama, ndio walikuwa mstari wa mbele kusema hakuna aliye juu ya chama, hakuna usupastar. Sasa leo inakuwaje tena wao wamefanya makosa halafu hawataki waadhibiwe kwa sababu tu ni wanawake? Hilo kwa kweli sio sawa, na mimi kama mtendaji mkuu wa baraza nitasimamia nidhamu. Inapotakiwa kuwajibika, utawajibika. Kama umefanya makosa, kuchukuliwa hatua, utachukuliwa hatua, na siko tayari kujenga baraza lenye wanawake ambao hawana nidhamu eti kwa sababu tu ni wanawake. No, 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 no. Kwa hiyo bottom line ni principle. Hakuna issue ya gender wala issue ya wanamke na wanaume. Asante, nitaka niliweke hilo sawa tu. Sawa tu. Sawa tu.